बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी। जब तू हंसती है मेरे सनम, चांद भी शर्माए।
Karen, sitaki mazoea kwa kipumbavu mwanamke. Mbona kwa Mungu kuelewa lakini? Eh? Unataka niongee kwa sauti kubwa mradi ndani wasikie, si ndio? Mapenzi na kazi hata vingine hata siku moja. Alafu nishakukatalia tayari kwamba mimi sikutaki wewe. Kwa nini unakuja hapa kazini? Eh? Sasa endapo madam tena angekuona hapa. Unataka mimi nifukuzwe kazi? Eh? Au unataka kuniharibia mambo yangu? Wewe mwanamke wewe. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kitendo ambacho umekifanya hapa, endapo siku nyingine ukirudia, tutakuja kuona na wabaya, sawa? Kwanza ondoka madam tena sija kaja hapa kukukuta.
Sondo, nimekusubiria sana kule hujatokea, alafu napiga simu zangu haushiki. Mimi nimeshindwa kuvumilia, nimeamua nikufuate huku huku. Nadhani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Nisingeweza kusubiria muda wote huo.
Ni sawa, lakini si nimekwambia nitafakari jibu lako afu nitakupa. Mbona kwa mgumu kuelewa? Eh? Haya, unataka kufanya kitendo gani hapa? Hebu nenda bwana, ondoka.
Sondo, tafadhali nakuomba, hebu mimi unanichanganya, nashindwa kuvumilia ujue.
Hebu nenda kwanza.
Sondo!
Nenda, nenda tongea. Mwanamke mpumbavu sana.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu.
Kaka, humu ndani kuna siri nzito imejificha.
Ni siri gani hiyo?
Unajua dada Tatiana na
Hebu subiri. Hello baby. Baby, nipo njiani nakuja sasa hivi, nafika hapo, yani nisubiri dakika 2 tu nafika hapo, okay? Oh, nakuja mai, nakuja.
Lazima nimwambie kwa sababu ni njia nzuri ya mimi kubaki hapa.
We mpumbavu, ni tamaa gani hizo unaonyesha barabarani? Nilikumbuka uje unifungie nguo yako. Mwe mnaacha masuala ya kipumbavu, mmenisikia? Hizo tamaa zako peleka kule, sio kuniletea mimi. Unanisikia wewe mjinga wewe? Yaani kaka wengine bwana, au umetumwa wewe? Tena ukome kuparamia paramia watu sio wajua. Muone sura mbaya.
Dada, huyu mkaka watu hana nia mbaya. Alikuwa anakusaidia. Hebu angalia ulivyochafuka huko nyuma.
Nimechafuka nyuma? Nimechafuka nyuma kivipi? Au na wewe ndo wale wale? Mungu wangu. Kaka samahani.
Nisikilize.
Na aliyekufanyia yote mimi namfahamu na ushahidi ninao. Upo kwenye simu. Naitwa King TV, msambaza taarifa maeneo yote. Kama unataka taarifa zako, nitafute mimi.
Dada, hebu jaribu kuwa mstaarabu, kuwa na heshima. Sio kila mtu anakusimamisha barabarani basi kuna kitu anahitaji. Ndiyo, wewe ni mzuri najua, lakini mimi sikuwa na maana hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wakulu, mizimu ya ubabani na umamani, naombeni mkanisaidie kwa lile nitakaloenda kuzungumza. Mr. Billy, kama ninavyoenda kuchoma dawa hii, basi na wewe ukachomeke vile vile. Chochote nitakachokiongea unisikilize na wala usipinge. Na kingine, umchukie sana Tatiana, yani umchukie kama sijui kakufanyia kitu gani kwenye maisha yako. Upendo wote ambao ulikuwa unampenda Tatiana, basi unihamishie mimi. Popote utakapoenda uniwaze mimi tu. Yani ukiwa chooni Brenda, ukiwa huku Brenda, ukifanya hivi Brenda, yani mimi ndo nikutawalie kwenye kichwa chako. Uje hapa uniambie umenikubalia maombi yangu yote na niweze kuwa na wewe, yani uwe wangu peke yangu.
Brenda! Brenda rafiki yangu, ni nini hiki? Hivi, yani inaonyesha namna gani ambavyo umekosa haya wala aibu. Yaani unamng'ang'ania mwanaume wa mwenzio mpaka unafikia hatua kumroga. Brenda, hebu basi kuwa hata na roho ya huruma wewe. Kwa nini unaingilia mapenzi ya watu hivyo? Alafu isitoshe sasa, mwanaume mwenyewe ameshakwambia hakupendi wewe, anampenda Tatiana. Huoni kama unajitia aibu? Yaani Brenda rafiki yangu, wewe kweli ni jasiri. Hasa kama Tatiana kakukosea nini mpaka unainuizia hadi dawa yako kwamba amchukie Tatiana?
Umemaliza? Naomba nikuulize swali. Hivi Kareni, wewe hunaga kazi za kufanya? Eh? Yaani wewe uko nyumbani kwako hunaga kazi za kufanya wewe? Maana kutwa kiguna njia kwenye milango ya watu. Alafu unanitafutia nini wewe Kareni? Eh? Mimi na wewe tulishakubaliana. Masuala ya mahusiano, kila mtu apambane na hali yake. Wewe unawashwa nini? Mbona unanifuatilia sana? Mambo yangu yanakuhusu? Au kuna siku mimi kujaga nikakufuatilia kuhusu mambo yako? Na unajisahau sana Kareni. Na nilishakwambia hivi, mimi Bili kunipenda sio lazima. Yaani mimi nikimpenda inatosha. Sawa? Yaani anipende asinipende atajua mwenyewe. Kama nikupendana utapendana mbele ya safari. Na ndio maana nafanya vyovyote ninavyojua mimi ili mradi niweze kummiliki mimi kwenye maya yangu. Sasa sijui wewe unawashwa kitu gani? Au unaona unamtaka? Eh? Alafu nishakwambia kuhusu Tatiana. Mimi siwezi nikamwonea uchungu. Yule sio ndugu yangu mimi. Sijazaliwa naye tumbo moja. Kwa sina uchungu kabisa na yeye. Mimi najali upande wangu mimi. Sawa? Najali maisha yangu mimi nitakavyoishi mimi. Na sio kwa sababu ya Tatiana eti nishindwe kufanya mambo yangu ambayo unayotaka mimi. Sina uchungu naye. Na Bili lazima tu atakuwa kwangu. Yaani ongea unachotaka kuongea, sema unachotaka kusema, fanya unachotaka kufanya. Siwezi kuacha. Na hapa ndo kwanza nimeanza.
Brenda. Yaani unajua unanishangaza sana. Huyo Bill hakupendi, alafu sio kwamba mimi nimekosa kazi za kufanya mpaka nakuja hapa kwako. Lakini pia kilichonileta hapa ni kuhusu huyo huyo Bill ambaye wewe unamloga hapa. Ameshaniambia nije nikupe taarifa kuwa hataki umfuatilie, hataki swala la mahusiano kati yako wewe na yeye. Yaani mtu kosa lake kukupa kazi, si ndio? Au Tatiana kosa lake kutuonyesha sisi mwanaume wake? Hebu jishikilie basi hata kidogo rafiki yangu. Acha kujidhalilisha. Ah.
Oh. Kwa hiyo unataka kunifundisha namna ya kuishi Au unataka kunifundisha kitu gani ambacho natakiwa kufanya kwenye maisha yangu na kitu gani ambacho sitakiwi kufanya? Naomba unisikilize Kareni. Iwe mapenzi ya dawa, iwe mapenzi ya hiari, wewe haikuhusu. Napambana nayo mwenyewe. Alafu sasa kitu kingine. Kwa sababu nakuelekeza kila siku, hutaki kunisikiliza, hutaki kunielewa. Nakwambia hivi, kuanzia leo hii ninavyoongea mimi na wewe hapa, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuja nyumbani kwangu bila kutoa taarifa. Umeona sasa umeshaniharibia kitu ambacho nilichotaka kufanya. Muangalie kwanza sura lake libaya.
Hey, kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Binti amechafukwa. He, mapenzi noma.
Hivi wewe una matatizo gani? Huna akili kabisa ite. Yaani unafanya mambo ya kipuzi ya kijinga na ufikirie hata kidogo.
Mbona sikuelewi madam? Una maana gani?
Hebu usijifanye mtoto mdogo basi. Unajua kabisa kitu ulichokifanya. Alafu sasa hivi unasema mbona madam sikuelewi, unazungumzia kitu gani? Sondo. Hivi ni wewe kufanya kitu cha kijinga kama kile? Eh? Hela yako ya mshahara unampa dada wa kazi ambaye hana lolote kabisa. Nimekushuhudia kwa macho yangu kibarazani pale unampa pesa yako ya mshahara. Wewe umeshindwa kufanyia mambo mengine zaidi ya kumpa mdada wa kazi. Una akili timamu kweli?
Madam, hawa ni mambo yangu binafsi. Na Zai ni mwanamke ambaye nampenda sana. Kwa hiyo sioni kosa lolote ile kuomba pesa, kwa sababu mimi nahudumia kama mwanaume. Kwa hiyo majukumu yake ni majukumu yangu. Sioni kosa lolote ile pale nimetenda. Alafu nashangaa unanikaripia kiasi hicho wakati mshahara ni wangu mimi na kama kazi nafanya mimi. Yaani tule maneno makali kama hivyo. Eh?
Kaa kimya wewe. Mshenzi mkubwa. Yaani pesa uliyoipokea bado mpelekee mamako mzazi ambaye ni mgonjwa. Una kazi ya kumpa mwanamke ambaye hana thamani yoyote kwako. Wewe ukipoteza mamako kitandani pale, utapata mama mwingine? Kama ni wanawake si wapo tu kibao. Hem, tumia akili basi. Acha kuwa kama Zuzu, au umerogwa.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini sina namna sawa. Kila siku matusi ndiyo chakula kazi.
Tatiana, ndo nini kile umefanya? Eh? Naongea na wewe Tatiana, umefanya nini kile? Yaani unadiriki kumpiga mwanaume kibao kweli?
Lakini mimi umenikera sana. Kuna vitu amefanya vya ajabu sana, sijaamini. Imefikia mpaka hatua nimeamua kumpiga kwa sababu amekuwa kama mtoto mdogo. Yaani kiukweli, hata ingekuwa ni wewe, usingeacha kufanya vile kwa sababu anarudia vitu vile vile kama mtoto mdogo, wakati ni mtu mzima anajielewa vizuri sana.
Yaani kusema kweli shoga yangu umenishangaza sana. Mimi sijawahi kuona. Afu baadaye utanifuata unaniambia unampenda Sondo. Kumbe mama mwenyewe ndo kama vile. Hata kama mimi ningekuwa Sondo nisingekukubalia. Wewe ulisikia wapi mwanaume anampenda mwanamke ambaye ana mdomo sana? Ulisikia wapi au uliona wapi Tatiana? Afu baadaye utakuja unaniambia mimi nampenda Sondo, sijui nini nini. Mambo yenyewe ndo kama haya. Unampiga kabisa mwanaume kibao. Ah, una ujasiri sana shoga yangu. Yaani hapo Sondo unamkosa kwa upe. Alafu mbona mwili wako unaonekana ni unakuwa romantic? Yaani mwili wako umekaa kiromantic. Ila wewe mwenzangu umekuwa mandonga. Hapana, kwa kweli shoga yangu umenishinda tabia. Yaani hauna aiba ya kike hata kidogo.
Lakini mimi alinikera, siko na njia yoyote ile ya kufanya. Kiukweli hata mimi nimeumia kwa sababu nimempiga nusu alie. Alafu isitoshe, hata ingekuwepo ni wewe. Yaani lijitu tumelilipa mshahara, badala lipeleke nyumbani kwao, linampa mfanyakazi wa ndani. Maana yake ndo nini sasa? Mimi kweli amenikera.
Hata sijui nifanye nini kwa sababu ndo nishamkosea.
Alafu nikwambie kitu kimoja, mwanaume ni kama mtoto mdogo, na kuna usemi unasema kwamba mtoto akinyaa mkono hauukati, na huwa ukilipenda ulikati unaliacha likue. Sasa wewe inakuwaje? Sasa hapo ambacho unatakiwa kwenda kufanya ni kutoka hapo na kwenda kumuomba Sondo msamaha, na ikibidi umpigie magoti kabisa.
Mimi tena?
Wewe ndiyo. Alafu yule pale unatakiwa kumbembeleza, unatakiwa kumwendo, umletee vizawadi zawadi, unampikia chakula kizuri kizuri, kama mpaka kako ashindagi hapa muda mwingi. Unachukua chakula unampelekea, unamwekea mnyama nyama, mchekechekee, unafeli wapi? Afu sasa kitu kingine ambacho ulikuwa haujui, nikuibie siri. Hivi unajua kama Kareni anampenda Sondo?
Unasemaje wewe?
Yaani kama ulikuwa hujui, hiyo ndio siri nakuibia. Kareni anampenda sana Sondo. Sasa wewe kaa hivyo hivyo, legea legea hivyo hivyo, chelewa chelewa, utakuta mwana si wako. Si unamjua Kareni alivyokuwa mjanja mjanja? Shauri yako, atakuwahi muda si mrefu.
Ina maana Karen anampenda Sondo? Basi sawa, asante kwa ushauri wako rafiki yangu, nakupenda sana. Lakini pia nitajua nafanya nini kuhusiana na Karen. Haiwezekani kirahisi rahisi tu akamchukua Sondo, ingalikuwa mimi nampenda sana. Siwezi kupoteza penzi la Sondo.
Sawa, mimi ndo nishamaliza hivyo. Akili kumkichwa.
Sondo.
Naam boss.
Nini kinaendelea? Mbona unalia? Una tatizo gani? Hebu niambie.
Hamna kitu boss. Mimi niko sawa. Mambo tu kidogo kifamilia yapo sawa, ndio maana nipo katika hali kama hii, lakini ondoa shaka, nipo sawa kabisa.
Ninachoamini mpaka mwanaume atoe machozi, ina maana kuna jambo limemkuta afu tena ni zito. Hebu jaribu kushare na mimi, ni nini ambacho kinachokusumbua?
Usijali boss, mimi niko sawa, nimekwambia.
Okay, anyway. Kuna wageni wangu watakuja baadaye. Jitahidi uweze kutoa ushirikiano, okay? Na uweze kuwakaribisha vizuri sana hata kwa amani.
Sawa boss, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Lakini usilie, mwanaume alii. Mwanaume analilia moyoni. Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Okay? Lakini mshahara wako ulipata?
Nimepata boss, nashukuru sana, asante.
Ukiwa na tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wako, niambie, nitaweza kukusaidia, okay?
Sawa.
Usiogope.
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से।
Junior, sikutarajia kama wewe ni mwanaume wa hovyo kiasi hiki. Sikutarajia ungenifanyia kitendo kama kile. Sitamani hata kuwa na mahusiano na wewe tena. Junior, kwa nini umenifanyia kitendo kama kile? Kwa nini umenizalilisha kiasi kile? Nakuchukia. Nisikilize wewe Junior. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Na sitaki tena mahusiano na wewe. Naomba uniache na maisha yangu na wewe baki na maisha yako.
Sikiliza Recho, kuna mambo mengine yanahitaji hasira, inahitaji akili. Hivi unajua kwa nini nilikufanyia kile kitendo? Nilitaka nikuaminishe kama mimi ni mwanaume, ninao uwezo wa kufanya chochote kile. Yaani mimi ndo naweza kuamua kukuacha wewe, sio wewe ndo niache mimi.
Naweza. Mimi ndo niliamua kukuacha. Kama una lolote la kunifanya, basi nifanye. Ndo nishakuacha hivyo.
Najiamini sana au sio? Sasa iko hivi, ukitaka kuachana na mimi kwa kunilazimisha, Recho, nitakufanyia tukio zaidi ya ile. Sasa basi, wa kuamua ni wewe. Utaendelea kubaki kuwa na mimi kwa usalama wako au utaachana na mimi ili upate matatizo.
Me I don't care. Fanya unavyoweza na mimi nitafanya ninavyoweza. Sijui unanielewa?
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चल।
Si tu veux la paix, prépare la guerre.
जब तू हंसती है मेरे
Sondo, samahani, nipo hapa nahitaji kuzungumza na wewe, lakini lengo langu ni kwamba naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia, kwa sababu sio kusudio langu, ni hasira zangu tu ndogo ndogo, lakini sikupaswa kukufanyia yote yale. Sikupaswa kuinua mkono wangu kukupiga wewe. Nimetambua makosa yangu Sondo, naomba unisamehe. Sitorudia tena mimi kukupiga wewe, wala kukuongelesha kwa ukali, wala kukufanyia chochote kibaya. Naomba unielewe tafadhali.
Wala hujakosea madam. Na hupaswi kuniomba mimi msamaha. Yaani uko sahihi kabisa unachonifanyia. Kwa sababu mimi nachoamini siku zote katika maisha kwamba kwa sababu siku zote sisi maskini huwaga tunathamani kwa watu ambao wenye pesa, kuwafanyia mema mabosi zetu, lakini bado tupo chini yao na hawaoni kabisa thamani yetu. Na ndio hivyo hivyo kwako wewe, ukuona thamani yangu. Ndio maana mara nyingi ulikuwa ukinidhalilisha, ukinisema, ukinifokea kama mtoto mdogo vile, na mimi nilikuwa nakaa kama mjinga, kama bwege, nilikuwa nakusikiliza. Lakini umefikia hatua mpaka kunipiga. Umefikia hatua kubwa sana. Sawa, hujakosea, uko sahihi na una haki zote za kunifanya ulivyonifanya vile, kwa sababu pesa yako ndio inakufanya uwe kiburi na kunifukia kiasi hicho. Asante madam.
Hapana Sondo, usiseme hivyo. Mimi kweli niko hapa nina nia kukuomba msamaha wewe, lakini unavyoniambia kwamba ni haki yangu sio sawa. Binadamu wote tuna haki sawa, haijalishi kwamba mtu ana hela au mwingine ni maskini, tunapaswa tuheshimiane. Ndio maana niko hapa nakuomba msamaha, nielewe basi, usio na kinyongo na mimi.
Haina haja ya kuniomba msamaha. Wewe kuwa na amani, yaani usijali chochote kuhusu mimi, na hata kama wakati mwingine utakunipiga, mimi nipo mbwa wako, njoo tu unipige, nifanye chochote unachojisikia, ili mradi tu mimi maisha yangu yaende na kazi yangu niendelee kufanya kila siku, nisikose hii kazi kwa sababu ndo naitegemea sana. Lakini pia naamini wewe ukifanya hivyo ndo utakuwa unaridhisha nafsi yako. Kwa hiyo nachotaka wewe uwe na furaha tu.
Lakini bado hujanisamehe. Niambie basi kama umenisamehe, ili mradi moyo wangu uwe na amani. Mi kweli msamaha wangu ni wa kweli, sidanganyi.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli Sondo umenisamehe?
Ndiyo, nimekwambia nimekusamehe.
Lakini unaongea kinyonge. Basi sawa, mi nashukuru kwa kunisamehe.
Haina haja kunikumbatia. Nimekusamehe, inatosha.
Sondo. Basi sawa, mi nashukuru. Na basi nitoke kwa maana kuna mahali naenda.
Yes. Welcome in the palace, my queen. Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Asante, ni pazuri sana, nimepafurahia.
Oh, ni pazuri kama wewe. Nakupenda sana kipenzi changu. Malkia wa himaya. Hapa ninaishi na dada yangu, subiri nimuite.
Dada yako? Okay, baby, fine.
Okay. Tatiana? Tatiana? Tatiana?
Sasa mpenzi, acha mimi niwahi, kuna sehemu naenda.
Okay, Sanji, hamna shida.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi. Mi ndo Tayana bana. After man girl.